Hizi ni picha tofauti tofauti kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa CEO wa Next Level Music Chui, ambaye yuko signed under record label ya WCB Wasafi, na mashabiki zake wamekuwa wakizungumza sana kuhusiana na namna ambavyo yeye mwenyewe amejiongezea ulinzi. Ukitazama picha hii hapa kutoka kwenye Instagram ya Rayvanny ambaye yeye mwenyewe ameshare picha tofauti tofauti takriban 4 na zinamuonyesha security kidogo imeweza kuimarishwa kwa kiasi kikubwa sana. Tunafahamu Rayvanny ni mmoja kati ya mastaa ambao sasa hivi wanazungumzwa sana na unafahamu kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kumhusu yeye pamoja na msanii Harmonize kutoka Konde Music Worldwide. So huwezi kujua, huenda maadui wameongezeka na vitu vingine kama hivyo. So hivi ndivyo ambavyo Rayvanny amejiongezea ulinzi na huu ndo ulikuwa mtoko wake kwenda kwenye interview pale The Switch, na hivi ndivyo ambavyo Rayvanny amekuwa akipokea comment tofauti tofauti za mashabiki wakiendelea kuzungumza kuhusu yeye na kupongeza kuhusiana na yeye ambavyo anaendelea kujiimarisha, anaendelea kujiweka sawa na anaendelea kuimarisha ulinzi wake. Bado hujafahamu nini ambacho kitaenda kutokea mara baada ya Harmonize kutuambia kwamba kuna kesi na sheria itafuata mkondo wake kwa yeyote ambaye alihusika kwenye kuvujisha text, voice pamoja na videos za Harmonize ambaye yeye mwenyewe amesema sio yeye, wameedit na vitu vingine kama hivyo. So kuna kesi inaendelea na tunaendelea kusubiri kuhusiana na mwisho wa hii drama kubwa ambayo imeweza kuzuka siku za hivi karibuni mtandaoni na imekuwa ikizungumzwa sana pande zote. Siku mbili tatu hizi wamekuwa wakiongea sana kuhusiana na mchongo huu. Mchongo mkubwa ni kuhusiana na hiki ambacho unakiona mbele yako, Rayvanny pamoja na Next Level Music. Umekuwa ukifuatilia muziki wa Rayvanny, ni sawa yeye kuwa kwenye drama kama hivi, na una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho bado kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Basi hata ametoa onyo, tutaendelea kusubiri kuona nini ambacho kitafuatia pia. Niachie maoni yako hapo. Asante kwa DSTV, asante pia kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia SamMisago TV kila siku kama chanzo chako namba moja cha habari. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya hivyo kwa kusubscribe na kutana na notification, utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunakuwa tunaziweka.